Nafasi hii pongeza kabisa wenzetu wa TASAF na bodi ya mikopo, na hii yote ni utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wananchi wote wapate haki sawa ya mahitaji mbalimbali ikiwamo swala zima la elimu. Na kwenye hili pia wenzetu wa TASAF nitoe rai, tuwe na database ya vijana wetu kwenye zile kaya maskini ili waweze kupata fursa stahiki ili kuweza kuwainua kwa elimu.
Toa ruzuku kidogo kama mbegu kwa familia zinazoishi katika mazingira magumu sana, ambapo ruzuku ile inatolewa ili isaidie mwanakaya yule kumpa mahitaji ya msingi mwanaye anayesoma. Na ruzuku hiyo inatolewa kuanzia level ya shule ya msingi hadi advance. Akimaliza advance, mwanafunzi yule habaki tena kupokea ruzuku ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Ndipo serikali ikaona kuna ulazima ya kumsaidia mwanafunzi huyu kupata mkopo ili aweze kujikimu mahitaji yake ya chuo kikuu. Hivyo basi mkopo huu anaoupata ni kwa kuunganishwa udhamini wa TASAF na bodi ya mikopo ili apate mkopo 100%. Lakini mkopo unakuwa hujatolewa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF, ila anatambulishwa bodi ya mikopo. Na kwa data zilizopo ni kwamba wanafunzi wanaotambulishwa kutoka mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF wanapata mkopo 100%, hivyo wanasoma mpaka wanamaliza. Kama mimi ni moja ya tunda, nimesoma masomo yangu ya chuo kikuu mpaka nimemaliza bila shida, kwa sababu nilipata mkopo 100% kwa udhamini.